Karibu Tuzo Online.
Nashukuru sana ndugu zangu, mmeonyesha upendo, mmeonyesha ushirikiano, umeona, yaani mmeonyesha maana sports, kwa sababu mpira sio uadui, umeona. Lakini kuna kitu kimoja nataka niwaambie ndugu zangu, watu wa Yanga au watu wa Simba. Unajua tunapokuwepo kwenye makundi humu, tunatakiwa tuwe na upendo wa kweli, tupendane kweli, kwa sababu kama tukio la ndugu yangu hapo lilomtokea, kwanza nampa pole sana, lakini ukilifuatilia tafsiri kwa sisi intelligence, yani kwa haraka haraka, inawezekana tukio limefanyika ndani humu ya sisi wenyewe. Kwa hiyo sipendi kuhukumu, ila mimi kwa muono wangu haraka haraka, hilo mlifanyie kazi na tuwe na upendo wa kweli. Yote kwa yote, nimewakaribisha Chalinze, karibuni sana na nimewapokea na nashukuru sana kwa upendo wenu. Umeona. Kwa hiyo sina cha kuongea zaidi ya kutoa shukrani, ni hayo tu basi.
Maki. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema kufika safari salama kuja kumwona ndugu yetu Bigi. Unajua kama tunavyosema mpira si uhasama, mpira si uadui. Mtu kama Bigi au hata kama mimi au Daudi au Jimmy yoyote anapotokea na matatizo inapaswa tuwajibike. Kiukweli tumewajibika. Kingine nije kwa ndugu yangu Kigelegele. Mimi nataka nitoe